Bwana Yesu asifiwe rafiki yangu. Karibu siku nyingine tena tupate kulitafakari neno la Mungu. Tumshukuru Mungu kabla tujaendelea. Asante Mungu wetu na Bwana wetu, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa saa hii na wakati huu ambao umetupa neema na kibali tupate kulitafakari neno lako. Roho Mtakatifu, tunaomba uwe pamoja nasi tunapojifunza neno hili ili tupate kulielewa na kuliishi na kulitendea kazi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Siku ya leo tutakwenda kulitafakari neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ayubu 22 na ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kitu napenda tukajifunze mahali hapa ni kwamba jifunze kumwelewa Mungu na sio kumkariri Mungu. Jifunze kumjua Mungu na sio kumkariri Mungu. Watu wengi sana tumekuwa tukikariri namna na jinsi Mungu alivyo, alivyokuwa akitenda, alivyokuwa akifanya, anavyokuwa akitenda, anavyokuwa akifanya. Mara zingine tumekuwa tukikariri vile Mungu ametutendea, vile Mungu ametufanyia, lakini hatujifunzi kumjua Mungu, hatujifunzi kumwelewa Mungu. Yeye ni wa namna gani? Yeye ana uwezo kiasi gani? Yeye ana nguvu kiasi gani? Ndio maana hapa Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ayubu alipata neema ya kumjua sana Mungu. Ndio maana akawa na amani. Mjue sana Mungu, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Alijifunza kumjua Mungu, hakujifunza kumkariri Mungu kwamba ni Mungu Bwana wa vita, ni Mungu anayeweza, Mungu anayetosha. Hakujifunza tu kwa kumkariri Mungu. Unajua, unaweza ukajifunza kumkariri Mungu kama vile ambavyo tumezoeleaga tu, wakati mtu unasoma na nini unakariri kwa habari ya kitu fulani. Haujifunzi kukijua, unakikariri ili ukakifanyia mtihani, na baada ya pale kufanya mtihani ukitoka, baada ya siku chache ukiulizwa kwa habari ya kile kitu kwenye mtihani umekipata, lakini ukija kuulizwa hukumbuki tena. Kwa sababu gani? Ulikikariri au kukielewa. Watu wengi wanajifunza kumkariri Mungu na sio kumuelewa. Lakini rafiki yangu, kitu nataka nikueleze hapa, kama maandiko yanavyosema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maanake ukimjua Mungu kuna namna fulani utamuelewa Mungu jinsi alivyo na namna ya utendaji kazi wake. Hata wakati mwingine anapojifunua kwako kwa namna tofauti ulivyozoea, kwa kuwa hujamkariri utamuelewa. Hapa tunamsoma Ayubu anavyoeleza, anatushauri kwamba tumjue sana Mungu ili tuwe na amani, kwa sababu Ayubu alipata neema ya kumjua Mungu, na ndio maana hata Mungu alipojifunua kwake kwa namna ya tofauti hakupata shida kwa habari ya Mungu. Unajua kuna watu wengi wamezoea, wamemkariri Mungu kwa habari ya mema tu, kwamba siku zote ataruhusu mema tu ndio yawajie. Wamemkariri kwa namna hiyo, hawajaelewa kwamba Mungu ana uwezo hata wa kuruhusu mabaya yakujie kwa lengo la kutaka kukujua wewe una upendo gani, una upendo kiasi gani juu yake. Wamemkariri Mungu tu kwa mazuri, lakini Ayubu aliyemjua Mungu hakumkariri Mungu. Hata majaribu yalipokuja hakumwacha Mungu. Hata majaribu yalipokuja hakumwacha Mungu, wala hakusema mabaya juu ya Mungu. Alimtumainia Mungu kwa moyo wake wote, alimtegemea Mungu kwa moyo wake wote, akawa na amani pamoja na changamoto alizokuwa nazo. Katikati ya zile changamoto akawa na amani, akawa na amani, akiwa anatumaini kwamba siku moja mambo yote yataisha, hata yasipoisha hapa duniani, siku moja nitaenda kuishi na huyo Mungu milele. Akawa na amani, akawa na amani. Kwa hiyo usijifunze kumkariri Mungu. Ukijifunza kumkariri Mungu utapata shida sana, utapata shida sana. Na wengi sana nimeona wanapata sana shida kwa kuwa wamemkariri Mungu, hawamjui Mungu wala hawamuelewi Mungu. Wamejifunza kumkariri Mungu, hawajajifunza kumuelewa Mungu na kumjua Mungu. Rafiki yangu, tunatakiwa tumjue Mungu na sio tumkariri, kwa sababu ukimkariri Mungu pale anapofanya kitu tofauti na vile ulivyokariri utapata shida, amani itatoweka, utakosa amani, hautapata mwendelezo wa kuendelea kumwamini, hautapata nguvu ya kuendelea kumtumainia, hautapata nguvu ya kuendelea kumpenda, hautapata kama umemkariri Mungu. Lakini kama unamuelewa Mungu, kama umemjua Mungu, hata lije jambo la namna gani. Ndio maana mahali fulani Paulo anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Kwenye Warumi 8 ile anasema ni jambo gani litatutenga na upendo wa Mungu? Jambo lolote lisitutenge na upendo wa Mungu. Kwa nini anafika mahali hapa anasema? Kwa sababu amemjua Mungu kwamba ni yeye yule jana leo na hata milele, habadiliki. Hata kama lingetokea jambo baya kiasi gani kwenye maisha yetu, bado yeye atabaki kuwa Mungu, bado yeye atabaki kuwa muweza, bado yeye atabaki kuwa mwenye nguvu. Hata kama Mungu asipofanya sawa na ulivyokuwa unataka, asipofanya sawa na kile ulichokuwa unataka afanye, hata kama ulikuwa unakihitaji kweli kweli hicho kitu afu Mungu hajakifanya, endelea kumwamini, endelea kumpenda. Hiyo ndiyo level Mungu anatamani tufike, kumjua yeye, kumwelewa, kumfahamu yeye, sio kumkariri. Watu wengi wamemkariri Mungu, watu wengi wamemkariri Mungu, na ndio maana wameziwekeza akili zao katika kumtazamia na kumfikiria Mungu kwa namna ambavyo akija kwa namna ya tofauti wanasema hapana, huyu sio Mungu, Mungu hayuko hivi, Mungu wako yuko wapi? Kama Mungu yupo, mbona unaishi maisha ya hivyo? Kama Mungu yupo, mbona unateseka? Kama Mungu yupo, mbona ufanikiwi? Kama Mungu wako anaweza, mbona hatuyaoni matendo yake? Watu wengi wamemkariri Mungu, hawajamuelewa Mungu, hawajui Mungu ni Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu, hazuiliwi na muda wala majira wala nyakati. Mungu ni Mungu anayeweza kufanya jambo lolote. Mungu ni Mungu anayeweza kutenda jambo lolote. Mungu katika Yesu Kristo ni Mungu anayeweza kufanya jambo lolote. Ili uwe na amani kwenye maisha yako, unamhitaji Yesu Kristo. Ili upate kumjua Mungu ni nani. Kama unataka kujifunza kumjua Mungu na kumwelewa Mungu, unamhitaji Yesu Kristo.
Ili huyo Yesu Kristo ukishampokea ndani yako apate kumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako akufundishe, maana Biblia inasema huyo Roho Mtakatifu atatufundisha yote na kutuelekeza yote, maana Roho Mtakatifu anaelewa kinachoendelea mbinguni na anaelewa kinachoendelea duniani. Kwa hiyo anao uwezo wa kutufundisha na namna na jinsi ya kumwelewa Mungu na kumjua Mungu na sio kumkariri. Namna na jinsi ya kumwelewa Mungu na kumjua Mungu na sio kumkariri. Tunahitaji tumjue na kumwelewa Mungu, sio kumkariri. Roho Mtakatifu ndiye aliye na uwezo wa kutufundisha na kutuelekeza na kutuongoza namna gani tunaweza kumjua na kumwelewa Mungu na sio kumkariri. Na ili umpate Roho Mtakatifu unamhitaji Yesu Kristo kwenye maisha yako. Unahitaji muamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe rafiki yangu naye mhitaji Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utanifuatisha maombi haya. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote. Nimetambua ya kuwa nilitembea dhambini, sikukuamini wewe, lakini sasa ninakuja mbele zako, ninaomba Yesu unisamehe. Ninaomba Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, e Yesu, unifanye kuwa mwanao. Asante Yesu Kristo kwa kuniokoa. Asante Yesu Kristo kwa kunisamehe. Asante Yesu Kristo kwa kuniponya. Amen, amen. Ubarikiwe sana wewe rafiki yangu ambaye tumeweza kulitafakari neno la Mungu kwa muda mchache huu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Neema ya Mungu ikufunike na kuhifadhi, upate kuishi sawa sana neno la Mungu, upate kuishi sawa sana mapenzi ya Mungu, upate kuenenda na kutenda sawa sana neno la Mungu. Ujifunze kumjua Mungu na sio kumkariri Mungu. Ujifunze kumjua Mungu na sio kumkariri Mungu, ili uwe na amani katika maisha yako yote na upate kufanikiwa, na upate kufanikiwa sana kila uendako. Ndivyo mema atakavyokujia ukimjua Mungu na kumwelewa Mungu yeye ni nani, ndivyo mema atakavyokujia. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Mungu wa mbinguni akulinde na kutunza. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen.